Habari za muda huu, mambo yanaendaje? Wazo lako zuri sana kiongozi, lakini halisaidii. Ila pole sana, samani unizoee, ni masihara tu, amna wazo sio baya, lakini unaweza ukawadanganya alafu ikakuletea shida. Hebu simama tu kwenye uhalisia, huna sababu ya kuwadanganya. Simama kwenye uhalisia. Lakini hapa pia ni shauri jambo, kwa sababu kuna watu juzi jana walikuwa wanajaribu kudiskasi kuona ni namna gani watu wanaweza wakajificha, yani wasijipambanue zaidi nje, maana inaweza ikawa hatari kwao kutokana na thamani halisi ya Pi Network au ya Pi, sarafu ya Pi. Kwa hiyo wanasema ni bora kujificha kuliko kujipambanua mbele za watu ili kuzuia hatari pengine zinazowakabili. Mi niseme neno moja ndugu zangu, hakuna maisha ambayo siyo hatari. Maisha yote ya mwanadamu duniani ni hatari. Kwa huo huo uwezo ulionao sasa, kwa hiyo hiyo nafasi ulionayo sasa, kwa tuseme kwa kila kitu ambacho ulichonacho sasa, wewe mwenyewe unajiona si wa thamani, lakini yupo mtu mwingine pembeni yako akikutazama anakuona wewe wa thamani na anakutamani the way jinsi ulivyo au namna unavyoishi, na anaweza akafikiria kukutendea mabaya kutokana na namna unavyoishi au namna ulivyo, anafikiria hilo. Lakini kwa nini hayo mabaya hayakufiki? Kwa sababu muda wa kukufika hayo mabaya haujafika pia. Kwa hiyo ikiwa kama sisi ambayo kwa maisha yetu tunayojidharau bado tunatafutwa kwa mabaya, lakini hatufanikiwi kwa mabaya, kwa nini uogope kujitangaza pale unapokuwa na mazuri? Kwa sababu hata usipojitangaza bado kuna maadui wanakutafuta ukiwa hivyo ulivyo. Sasa kwa nini uogope kujitangaza ukiwa umepata? Kwa sababu wanaweza wakakutafuta na wakakupata, au wasikupate kutokana na kile ulichokipata. Kwa hiyo mi nadhani hili jambo liko wazi, TUJIPAMBANUE tu, ili mradi kutengeneza mazoea, watu wazoee hiki kitu kwamba kuna hiki kitu na mtu akifanikiwa amefanikiwa. Leo kuna watu waliofanikiwa wengi, sitaki kuwataja humu ndani, tunawaona mitandaoni humo wanavyojinasibu, wana mali na magari mengi mengi, lakini bado tunao wanaishi. Ina maana hawa hawana maadui mpaka mimi na wewe tuwaogope maadui? Hapana, tunatakiwa tufanye kile ambacho mtu unaona kwako ni bora kukifanya, lakini usinitie hofu wala nisikutie hofu kufanya kile, bali napaswa kukushauri namna bora ya kufanya ili uendelee kusurvive. Hilo ndo jambo la msingi. Kwa hiyo kimsingi, yule ambaye anatamani au anataka kujinasibu kwamba yeye ni pioneer na anatarajia kupokea kile ambacho tunakitarajia, basi awe wazi tu, kwa sababu ndio lengo na madhumuni ya hiyo shughuli. Baada ya kusema haya, sijui nitakuwa nimeeleweka. Asante.